DCB Bank, DCB Bank, DCB Bank, DCB Bank.
Niwapo mahali popote bila usumbufu, kwangu mimi naongozwa na ndoto yangu, uhakika na usalama wa fedha zangu, kama natoa mfukoni kwangu. Angalii rangi wala nembo, ukubwa wa majengo.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki maalum cha uzinduzi wa DCB Digital, ambako kwa kauli mbiu simu yako tawi letu. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Mpenzi mtazamaji, hiki ni kipindi maalum cha uzinduzi wa DCB Digital Banking ambao umefanyika hapa Dodoma katika tawi la DCB Commercial Bank lililoko hapa mjini Dodoma, ambako sasa benki ya DCB Commercial Bank ndio benki ya kwanza nchini Tanzania kutoa huduma zote za kidijitali katika benki hiyo. Hii ina maana kwamba kuanzia sasa si lazima uende mpaka katika tawi la benki lilipo ili kuweza kufungua akaunti yako. Kama una simu yako tu ya mkononi, hali kadhalika una kitambulisho rasmi kinachotambulika, unaweza ukajisajili na kufungua akaunti benki na kupata huduma nyingine zote za kibenki kwenye matawi yote ya DCB Commercial Bank hapa nchini Tanzania. Kipindi hiki cha uzinduzi basi niwaingize katika ukumbi huu wa LAPF hapa mjini Dodoma, mshuhudie sherehe yenyewe ya uzinduzi ilikuwaje. Karibuni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Benki ya Biashara ya DCB tunashukuru kwa kukubali ombi letu na kuja kuzindua huduma hii nzuri kabisa ya DCB Digital ambayo ina manufaa makubwa sana. Huduma hizi za kidijitali haziko mbali sana na shauku ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. DCB imekuwa ikitoa huduma shauku ambayo anataka kuona Tanzania ya viwanda, uchumi wa viwanda. DCB kiendana na lengo lake imekuwa ikitoa mikopo mbalimbali kwa wajasiriamali wengi wenye viwanda vidogo vidogo ambao wanasindika bidhaa mbalimbali. Na kwa kutumia huduma hii ya DCB Digital, sasa hawa wajasiriamali tunawarahisishia kuunganisha na wateja wao. Kwa hiyo kilichotokea kwamba mtu anapotaka kununua bidhaa sio lazima akakutane na mwenye kiwanda. Anatoa oda, analetewa bidhaa, malipo anatumia DCB Digital. Na bahati nzuri ile chain kama wote wameingia ndani ya DCB Digital, maana yake kwamba wanafanya transaction bila malipo yoyote. Familia ya DCB ikiongozwa na wakurugenzi, uongozi na wafanyakazi wote, tunaamini kwamba hii ndoto ya viwanda, ndoto ya nchi ya viwanda itasukumwa zaidi na sekta ya kilimo. Sasa kwa kutambua umuhimu wetu, kwa kutambua uwezo wetu, saizi yetu, tayari tumeanza kushirikiana kwa karibu sana na wadau wa kilimo.
Ninyi DCB mnajivunia? Niambia, unajua sisi kama unataka digital banking, ukisikia digital banking it must be DCB. Kuna watu wengine wanakohoa, yani wakisikia vitu kama hivi they don't want to hear. Na jamani semeni, kwa sababu hata tuliposema kwamba DCB imekuwa benki ya kwanza kuwa listed kwenye DSE, BOT walitusaidia kwa sababu ndio waliosema nendeni. Maana wakati hata DCB kitu gani? Sasa Community Bank. Community Bank ndio iwe ya kwanza ya kwenda huko. Sasa wafanye BOT ndio walisema ninyi nendeni. Si mmetekeleza yale masharti? Mmetekeleza yale masharti kwamba lazima institution makampuni isifanye hasara for 3 years consecutively. Na sisi tulitekeleza. Tukaenda bwana, tukawa kwanza. Sasa Kwa mabenki digital ni DCB. Umma wa Tanzania vile vile walisupport, waliweza kuwekeza na kuwa wanahisa. Sitaki nitaje majina maana Mheshimiwa Pinda ni mteja wetu. Mheshimiwa Pinda ni mteja wetu tangu wakati huo mpaka leo. Na tunaomba usibadilishe msimamo. Na sasa kwa sababu digital there is no problem. Benki iliendelea kupata faida kwa kipindi chote, na kutokana na ushindani na kiu ya kutaka kuwafikia Watanzania nchi nzima, mwezi Februari 2012 benki hii iliweza kuboresha leseni yake kutoka kwa benki ya mkoa na kwa benki kamili ya kibiashara. Jamani, sisi tumekuwa kwanza community bank. Tulikuwa community bank, sasa ni commercial. Na nadhani ni sisi peke yetu ambao ni community bank tumeweza kuingia kwenye commercial. I think so. Jamani, sio rahisi, msije mkafikiri kwamba ni rahisi. Kwa kipindi chote cha miaka 16 ya uendeshaji, jukumu mama la benki hii limeendelea kuwa ni kutoa huduma bora za kifedha, huku ikijikita zaidi katika kutengeneza miradi endelevu ya kupunguza umaskini na kuendeleza jamii.
Napenda kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia sote nafasi tukawa na afya njema ya kujumuika pamoja katika tukio hili muhimu sana kwa ajili ya benki yetu ya biashara ya DCB, lakini pia kwa taifa letu. Sote kwa pamoja tumesikia DCB walikuwa wa kwanza kuorodheshwa DSE, leo DCB inakwenda kidijitali ya kwanza. Ni tukio muhimu sana la kihistoria kwa taifa letu. Hongereni sana. Nikiwa kama kiongozi mwenye dhamana ya kusimamia masuala ya fedha, nimefarijika sana kuwa pamoja nanyi, lakini nimefarijika zaidi baada ya kuisikia historia ikinenwa hapa mbele yetu. Kwa kweli ni tukio muhimu sana kwetu sekta ya fedha. Ni muhimu sana kwa sababu simu yako ni tawi letu. Tunawafikia Watanzania kule walipo. Hongereni sana. Benki yetu ya DCB, nilisema mwanzo, ilikuwa ya kwanza kuorodheshwa katika soko letu la hisa la Dar es Salaam. Wengine wanangoja nini? Walichukua hatua, ndiyo maana imekuwa pia ni benki ya kwanza ya kijamii iliyoweza kubadilika kutoka benki ya kijamii na kuwa benki ya kibiashara. Ni kwa sababu wanachukua hatua. Ni vizuri benki zetu zote zikaiga mfano huu wa ubunifu wa hali ya juu ya benki ya DCB kwa mafanikio yetu kama benki, lakini kwa mafanikio ya Watanzania. Sisi sote tunafahamu hatuna miezi sita, kuna benki za kijamii zimefutiwa leseni, lakini DCB anaondoka kwenye benki ya kijamii, amekuwa benki ya kibiashara. Lazima kuna kitu cha kujifunza. Nitoe wito kwa Watanzania hawa waliodhihirisha uwezo wetu wa Tanzania kwamba tunaweza. Tujifunze kwa pamoja.
Ili tuchukue hatua, nini kinafanyika DCB, benki yetu ya kibiashara. Hongereni sana benki ya DCB.
Moja. Makofi na vigelegele. Naam, DCB Digital imekwisha kuzinduliwa na mambo yanakuwa ni mazuri namna hiyo.
DCB Bank, DCB Bank, DCB Bank, DCB Bank.
Niwapo mahali popote bila usumbufu, kwangu mimi naongozwa na ndoto yangu, uhakika na usalama wa fedha zangu, kama natoa mfukoni kwangu. Angalii rangi wala nembo, ukubwa wa majengo, mimi ndoto itimie, uhakika kukua, ubora wa huduma, DCB Bank, benki pekee.
DCB Bank, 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 DCB Bank.
Watazamaji, na baada ya uzinduzi huu tulipata bahati ya kuzungumza na mgeni wa heshima ambaye ni Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Mheshimiwa Pinda, kwanza habari za kustaafu.
Safi, bado kustafu nzuri sana.
Hebu tueleze kidogo, uliisifia hii benki ya DCB, umetoka nayo mbali. Nini ni so special kuhusu DCB ili watu wengine wakikusikia nao wavutike waje?
Kitu maalum kwa benki hii tangu inaanzishwa, na kama walivyoeleza pale, ni benki iliyoanzishwa kutokana na kuonekana kwa kweli kuna utofauti mkubwa sana wa upatikanaji wa huduma za kifedha kati ya Watanzania wale wa kawaida na wenzetu ambao wako kwenye maofisi au kwenye mabiashara makubwa makubwa ambao ndio walikuwa wanaonekana wana huduma kwa urahisi. Kwa hiyo, kwa sababu tulikuwa kwenye halmashauri ya jiji yenye manispaa tatu, kilio kile manake kilikuwa kinawagusa watu wa kawaida ndani ya manispaa hizo tatu. Kwa hiyo swala ikawa ni kwamba sasa tunafanyaje ili tuweze kuwafikia kwa urahisi. Ndipo wazo hili likawa developed kidogo kidogo, vikao vya hapa na pale, ili kuanzisha sasa kitu ambacho mfumo wake ilikuwa ni microfinancing. Yaani ni mfumo wa utoaji wa fedha kibenki, lakini kwa kulenga watu wa kawaida kabisa ambao wanahitajika nao kupata fedha, mitaji midogo midogo tu, ili waweze kuboresha maisha yao. Na kwa kweli kwa Dar es Salaam imefanya kazi nzuri sana. Nataka kwa kweli niwaombe sana Watanzania, kwanza waone kwamba benki hii hasa kwa wakulima wadogo, wafugaji wa kuku, wafugaji wa ng'ombe, mbuzi, si mabata, vitu vinavyoshughulika na ufugaji, kilimo hiki kidogo kidogo cha alizeti kwa mfano, ili uweze kuzalisha mafuta ya kula, ufuta, sijui karanga, mahindi. Unajua hawa ndio wanakwenda wanatafuta watu wa aina hiyo katika kuwapa sasa support ambayo inaweza kuwasaidia kupata pengine mbolea, kupata mbegu bora. Wao siri yao ni ile kwamba wawe na uhakika tu kwamba kwa masharti yao utaweza kuwa na mrejesho. Hawataki kuchukua muda mrefu, unakuwa na mrejesho wa muda mfupi mfupi. Kwa hiyo ndio kusema kwamba ukiwa umejipanga vizuri, safari utauza kakuku kamoja unarejesha, safari nyingine unaweza ukauza kabata kamoja ukarejesha. Kwa hiyo ni mtindo mzuri tu ambao unaweza kusaidia sana watu ambao wanatoka katika maeneo yale ambao bado yanahitaji msukumo mkubwa kimtaji. Na mimi bahati nzuri pale Nzinje tumeanza hili zoezi, tumeshatengeneza vikundi pale ambavyo nimevihamasisha mimi mwenyewe, na benki wameshakuja tayari na wameanza kutoa mikopo tayari. Awamu ya kwanza 500,000 wameshamaliza, tunaingia awamu ya pili wachukue mkopo wa 800,000. Unatoka hapo na kwenda milioni 1 na ushe. Kwa hiyo kwa vikundi vidogo vidogo hii ni fursa moja kubwa sana, kubwa sana.
Mtu wa mwisho kuzungumza naye katika kipindi hiki maalum cha uzinduzi wa DCB Digital ni mkurugenzi mtendaji wa benki ya DCB Bwana Godfrey Ndalawa. Labda Bwana Ndalawa, kwa kukueleza sasa, kwa kumalizia, tumeona makubwa ambayo mmeyafanya. Nyinyi mmekuwa benki ya kwanza kuingia kwenye soko la hisa la Dar es Salaam na sasa mmekuwa benki ya kwanza kuwa full digital. Una lipi la kueleza sasa wadau wenu na Watanzania wengine ambao walikuwa hawajui vizuri DCB Bank?
Asante sana na nashukuru kwa nafasi hii. Kama ulivyosema, DCB imekuwa mstari wa mbele kwenye mambo mengi makubwa.
Kwanza kuanzishwa kama community benki na kuweza kuwasaidia watu wengi sana wa hali ya chini na kuwa benki ya kwanza kuingia kwenye soko la hisa, na vile vile leo kwa hatua ya kipekee kabisa imekuwa ni benki ya kwanza kuingia full digital. Full digital manake kwamba sasa huduma zote za kibenki zinaanza kupatikana kupitia mtandao, na ndio maana tunakuja na kauli mbiu ya kusema kwamba simu yako tawi letu, kwa maana ya kwamba huduma zote nyingi za kibenki ambazo watu mkuu kuzipata sasa zinaweza kupatikana kwenye simu yako. Kuna huduma nyingi mbalimbali kupitia hii digital. Mtu anaweza akafanya malipo ya aina mbalimbali, malipo ya maji, malipo ya umeme, malipo ya serikali kama ardhi, TRA. Na vile vile kupitia huduma hii ya DCB Digital, mtu anaweza akachukua tunachoita salary advance. Kwa hiyo mtu hahitaji kwenda kumtangazia jirani yako kama una shida yako ya dharura. Mshahara wako kama unapitia kwetu ni mara moja unaingia kwenye simu yako unachukua, unatumia, baadaye kupitia mshahara wako hela inarudi.
Basi wapenzi watazamaji, haya ni mapinduzi makubwa sana katika sekta ya kibenki yaliyofanywa na benki ya DCB, na uzinduzi umefanyikia hapa Dodoma, ambako sasa kila Mtanzania mwenye simu, huyo Mtanzania ajihesabu kwamba tayari anayo akaunti ya benki kupitia DCB Digital. Moja ya matatizo makubwa katika sekta ya fedha nchini ni ilikuwa inawafikia watu wachache sana, kwa sababu ili uweze kufungua akaunti lazima uondoke hapo nyumbani uende kwenye benki ufungue akaunti, na benki haziko kila mahali. DCB wamekurahisishia sasa kupitia DCB Digital Account, kila Mtanzania mwenye simu yake na kitambulisho rasmi kinachotambulika tayari anaweza akafungua benki kupitia simu yake, akaanza kuweka pesa, kutoa pesa na huduma zote za kibenki. Na kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki maalum cha uzinduzi wa DCB Digital hapa Dodoma. Kwa niaba ya DCB Bank naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.
DCB Bank, DCB Bank, DCB Bank, DCB Bank.
Niwapo mahali popote bila usumbufu, kwangu mimi naongozwa na ndoto yangu, uhakika na usalama wa fedha zangu.